Shughuli nyingi za mahakama katika jengo hili zinatumia mifumo ya TEHAMA, na nieleze Tanzania inafikika na watumiaji au wananchi wote kwa kutumia mifumo yake. Yeyote anayekuwa na, tunao mifumo mbalimbali, mifumo ya kufungua kesi ambayo mtu unaweza ukafungua kesi ukiwa nyumbani kwako na kesi ikasajiliwa ukapangiwa tarehe. Lakini vile vile tuna mifumo ya kuwatambua hata mawakili. Jengo hili lina vyumba vya kutosha kwa mahakimu kuendesha mashauri ambayo kwa hapa mahakama ya wilaya Chunya yanasajiliwa. Kumekuwa na ongezeko la mashauri na kama ambavyo tumejiwekea malengo, lengo letu ni kuhakikisha kwamba mwaka unapoisha kwa mahakama ya wilaya hakuna shauri linalokuwa limebaki, na kama linabaki yanakuwa ni yale mashauri yanayokuwa yamefunguliwa siku za mwisho, labda mwezi unaoendana na unaotangulia kuanza kwa mwaka mpya. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, Hakimu Mkazi Mfawidhi wa mahakama ya mkoa na wa wilaya, muendelee kuhakikisha yale malengo ya mahakama zetu za mwanzo kumaliza mashauri yake kwa kipindi ambacho sasa tunakisema ni miezi 3. Miezi 6 ilikuwa ni zamani na panapokuwa na sababu iwe 6, lakini kwa sasa tunasema miezi 3 mpaka siku moja, kwa sababu tumekwisha kutoa maelekezo kwa kesi za jinai mahakama za mwanzo zinapofunguliwa, walalamikaji waje na mashahidi ili baada ya kesi kusajiliwa basi ziweze kusikilizwa mara moja. Itapunguza kwa watu kupelekwa mahabusu. Kama watakutwa na hatia basi ni vizuri wapelekwe kama wafungwa. Kwa mahakama za wilaya, mnajua malengo yetu ni kila hakimu kusikiliza kesi 250, na kwa mahakama kuu kila jaji kesi 220 warau kwa mwaka, na kesi za mahakama kuu zisizidi kipindi cha miaka 2, na za mahakama za mahakimu kwa maana ya mahakama ya wilaya na mkoa zisizidi kipindi cha mwaka mmoja. Ni imani yangu pia kuwa wananchi na wadau wetu wa mahakama watapata mahitaji yao ya msingi kwenye mazingira bora kabisa wakati mashauri yao yanasikilizwa na hata pale watakapokuwa wanasubiri kupata huduma. Na nitoe wito kwa vyombo vingine ambavyo ni wadau wa mahakama kuwa wakweli na wawazi, kama ambavyo mahakama kwa kutumia mifumo yetu tumekubali kukagulika na tunakubali mtu kufuatilia, tunaweka mabango ya watu kulalamika. Kwa hiyo kwa sasa ambapo kwa kufikia sasa mahakama tuna mashauri ambayo tumekwisha kusikiliza kwa mwaka huu kuanzia Januari mpaka jana yameshafika 60,068, lakini ambayo yamebaki yakiwemo mengine ya mwaka jana tunao mashauri 51,000, na katika 51 mengi ni yale ambayo wadau wetu wapelelezi na pamoja na waendesha mashtaka hawajamaliza zile taratibu zao na kuyatolea vibali ili yaanze kusikilizwa. Kwa hiyo nakumbushia kwa waheshimiwa mahakimu kuzingatia tangazo la serikali 296 linalozuia kufunguliwa kwa kesi ambazo si za maslahi ya umma kufunguliwa kabla ya upelelezi kukamilika. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na majaji na wasajili, mahakimu wafawidhi, endeleeni kuhakikisha maelekezo yaliyotolewa na Jaji Mkuu mwezi wa tatu na baadaye nikarudia vile vile na mimi kutoa maelekezo hayo yanazingatiwa. Kesi yoyote ambayo ni ya makosa ya kawaida isifunguliwe bila upelelezi kuwa imekamilika, isipokuwa labda kwa ridhaa ya taratibu ambazo zitakuwa zimeshawasilishwa kwa utaratibu wa kimahakama. Ndugu wageni waalikwa, natoa rai pia kwa watumishi wa mahakama kwamba majengo haya ya kisasa na miundombinu tuendelee kuhakikisha kwamba tunayatunza na siku zote yaendane na huduma bora. Wale kama bado wapo wa njoo kesho njoo kesho, basi DRM in charge, RM in charge, jaji mfawidhi na wasajili, nafikiri watumishi wa namna hiyo hawatakuwa na nafasi katika mahakama, kwa sababu mahakama tumekwisha kusema wajibu wetu ni kutoa huduma iliyo bora na inapobidi kutoa elimu kwa yale tunaopaswa kuwaelimisha wananchi.
Niwasihi sana watumishi wenzangu wa mahakama ya wilaya hii ya Chunya na zinginezo nchini kubadili mienendo isiyofaa kama wapo ambao bado wanayo na kukiuka miiko ya maadili ya kazi kwa watumishi wa umma. Natoa rai kwa viongozi wote kuhakikisha kwamba watumishi wote wanatoa huduma nzuri zinazoendana na uzuri wa majengo yetu. Na kwa sasa, ndugu zangu watumishi wa mahakama, hatuna pori wala kichaka wala nyasi za kujificha, kwa sababu sisi wenyewe tumekwisha kuamua kusimamia maboresho yetu. Na ni kwa misingi hiyo mnaona kesi zinazokuja kwenye kamati za maadili zinapewa kipaumbele, zinaamuliwa. Kesi zinazofunguliwa mahakamani, naamini hata Mheshimiwa Jaji Mfawidhi itakuwa ni juzi tu au jana nimeleta barua kwenu ya kusema ziendeshwe mfululizo na ziishe. Kwa hiyo lengo ni hilo. Kwa mtizamo wangu, ukiondoa makanisa na misikiti, nyumba takatifu za ibada ambako utukufu wa Mungu unaonekana, basi mahakamani ni mahala patakatifu, ili kila mtu anayekuja awe na imani na mahakama na awe na imani pamoja na huduma zinazotolewa kwenye mahakama zetu. Kwa hiyo tujiepushe na vitendo visivyostahili. Na mwisho wa yote tuna mabango yenye kuonesha ukiomba rushwa, peleka TAKUKURU. Watumishi wetu kila mnapoona wengi wana badge. Kwa nini wanakuwa na vitambulisho? Mahakama haiwezi ikaomba rushwa. Anaweza akaomba rushwa ni mtumishi asiye mwadilifu. Mtambue kwa jina lake na shughulika naye kwa jina lake. Lakini inapokuja kwetu vile vile sisi tutashughulika naye kwa jina lake na baadaye kuamua hatima ya utumishi wake.
Mimi kama jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya nimeshuhudia ushirikiano mkubwa ambao tumekuwa tunaupata kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya. Katika hali ya kawaida watu wanapojenga nyumba yake anatoka kwa mwenye nyumba alikokuwa anapanga, mara nyingi wanaenda Mheshimiwa Jaji Kiongozi anaenda kwa, anakuwa amegombana na mwenye nyumba wake, kwa hiyo anasema wacha nijenge kwangu niende. Lakini sisi hatukuondoka kwa njia hiyo, tumeondoka kwa amani na furaha kabisa, na tunakushukuru sana kwa ushirikiano huo. Lakini la pili tu niseme kwamba pamoja na kwamba tumepata jengo letu na pamoja na kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya imeshiriki sana kutusaidia hata kupata mahali hapa, bado tuna changamoto kidogo. Mheshimiwa JK, umeona tukija hapa kwetu tunazunguka njia ndefu sana, tunapita kanisani kwanza alafu ndio tunakuja huku. Miundombinu ya hapa ina changamoto kidogo. Tulipaswa kuwa na njia fupi sana ya kuingilia kwetu, lakini kuna changamoto zake ambazo najua nitapata muda mzuri siku nyingine wa kuongea na Mheshimiwa mkuu wa wilaya tuone jinsi ya kuzitatua hizo changamoto ili tuweze kuingia moja kwa moja hapa kwetu, kwa sababu nachelea Mheshimiwa mkuu wa wilaya, siku moja tunaweza kuja hapa na Mheshimiwa jaji kiongozi anakuja kufanya inspection kanisani, wakaweka geti lao, sasa sijui tutapita wapi. Kwa hiyo bado tuna changamoto kidogo, lakini tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa ajili hiyo.
Mahakama, upande wa mahakama kwa uboreshaji mkubwa wa majengo ya mahakama tumeona ni sehemu mbalimbali. Kwa kweli majengo yanapendeza, kuanzia mahakama zetu za mwanzo, mahakama za wilaya, mahakama za rufaa, tunawapongeza sana kwa kweli, na tunaona ni mabadiliko makubwa. Lakini pili, napenda nishukuru kwa ushirikiano mkubwa. Mtoa taarifa ameongea hapa, ofisi yangu ya mkuu wa wilaya ya Chunya na mahakama, ofisi ya mahakama ya wilaya wamekuwa katika jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya, tumekuwa tukishirikiana na mpaka hatimaye wamepata jengo lao, tunawapongeza sana. Zaidi ya yote naona kuna uboreshaji mkubwa sasa, hata kupungua kwa kesi, mrundikano wa kesi. Naona Mheshimiwa Jaji Kiongozi, tunashukuru sana, tunaona jambo hili nalo limeenda vizuri. Sasa hata mrundikano wa kesi umeenda unapungua kadri siku zinavyoenda, na tumepata taarifa kwamba sasa hivi kuna mahakama inaendeshwa kidijitali sasa kwa kutumia TEHAMA. Kwa kweli ni jambo ambalo kwa kweli tunalipongeza. Imefikia hatua kubwa sana, na tunaona kwa Kufikia hatua hii hata kesi zitakwenda haraka zaidi ya hapo. Tunapongeza sana kwa hilo. Na tutaendelea kushirikiana na mahakama po chochote ambacho mtaona sisi kama serikali ya wilaya ama mkoa tutapaswa kukifanya kwa ajili ya maboresho zaidi. Sisi tuko tayari wakati wowote. Tunawakaribisha sana. Tunajenga nyumba moja. Kama kitu kiko ndani ya uwezo wetu kama wilaya, kama mkoa, tutakifanya bila kusita. Tunawakaribisha sana.
Mahakama ya Wilaya ya Chunya kuhudumia wakazi wanaofikia 290,478. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya makazi na watu ya mwaka 2012. Wengi wa wakazi hao wanatoka katika tarafa za Kiwanja na Kipembawe. Tangu kuanzishwa kwa mahakama hii, huduma zote za kimahakama zilikuwa zikitolewa katika jengo la Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Chunya. Mradi huu hadi unakamilika umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 430 43 747 na 850.
Naitwa Joshua Hedman Msiete, ni mkazi wa eneo la Chunya Sinjilili A. Nashukuru kwa kutuletea mahakama hii ya wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Itatusaidia kutatulia changamoto tulizokuwa nazo. Ilikuwa haifikiki kwa uwepesi kuwapata watu hawa wa mahakama, wanasheria, kwa sababu ofisi yao ilikuwa imechangamana na ofisi zingine. Kwa hiyo inakuwa vigumu kwenda pale mpaka uanze labda kuulizia kutaka sehemu fulani, lakini hapa tutafika moja kwa moja sehemu ya reception na kupata maelekezo zaidi ni nani ambao unamhitaji na tunaweza kupata wapi huduma ninayohitaji. Kwa hiyo tunashukuru kwa jambo hilo. Kwa hapo sasa kitakachoongezeka kwa sasa hivi, na maana kwanza kupata huduma kwa haraka na kutatuliwa matatizo yetu kwa wepesi kuliko ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzoni ina maana ulikuwa uende uanze kupeleleza kutafuta, na sehemu zenyewe zilikuwa finyu, labda una matatizo yako unakuta kuna watu wengine wana kesi zao zinasikilizwa, wewe unaambiwa usubiri kwanza, lakini hapa nadhani hilo swala halitakuwepo.
Jina naitwa Sanee Mawazo Mpigauzi. Katika ufunguzi wa mahakama mimi nimeupokea vizuri kwa sababu wakati tupo mahakama ya ambayo kabla haijafunguliwa mahakama hii, kwa ile mahakama ilikuwa ndogo ile ambayo ilikuwa karibu na ya mkuu wa wilaya. Mahakama sasa hivi kubwa kwa sababu kwanza kumbi zake watu wanaweza kwa mfano kusikiliza kesi, watu wanaweza kaingia kwa mkupuo kusikiliza kesi. Pia mandhari yake nzuri. Kwa nilivyoongelea kwamba kesi zitakuwa zinasikilizwa kwa mkupuo, ni kwamba mahakama kesi zitakuwa zinasikilizwa kwa haraka kuliko kile kipindi ambapo mnasubiria nje wamalize. Mara kwa mfano kesi zimeanza saa 4 zinaisha muda mbovu. Sasa zitakuwa zinaisha kwa wakati sababu mahakama iko.
Jina naitwa Israel Miliko Mgaya. Kwa kweli tunayo furaha kubwa kwa kutujengea haya mahakama hapa wilaya ya Chunya, ambapo haijawahi kujengewa, ni mara ya kwanza. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nawashukuru viongozi kwa waweze kuendesha vizuri mahakama yetu. Sasa tunashukuru kwa tuna viongozi wetu na waweze kumaliza haraka makesi yasiyo yanakaa sana.
Okay. Sawa, asante.